Ulaya tunachimba, tunacheza, tunazamia, tunapotea katika mazingira tatanishi, mamtoni.
Ehe. Mamtoni. Unyamwezini.
Wacha utani bana.
Mambo ya brodi.
Mambo ya broda. Ng'ambo.
Ng'ambo ng'amboni.
Maandishi matatu.
Ndio, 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 ndio. Eh.
Kwa George Bush na tunapahitaji eh? Kwa mzee George Washington.
Eh. Ehe. Au wa sasa hivi wanakuitwa nani huyu mzee wa sasa hivi?
Joe Biden.
Kwa Biden pale naenda kwa Biden.
Kwa Biden eh.
Hapo kwa Biden hapo.
Nani arudi?
Ndio.
Atarudi mwenyewe tu.
Kwa kina Tupac na Biggie hapo.
Kwa kina Tupac na East Coast, West Coast.
Kwa kina Jay-Z hapo.
Brooklyn. What's up?
Kwa kina Beyonce hapo.
Aya.
Watu wanapataka. Aliko Roma.
Aliko Roma sasa hivi.
Aliko ndugu yetu wa kazi.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Ndio.
Bana, kuna story nyuma ya pazia inawahusu watu wa WCB, Wasafi Classic Baby. Unajua Wasafi Classic Baby ni kitu tofauti na unavyojua wewe. Ni label.
Ehe.
Ni label ambayo imemlea Harmonize, imemlea Rayvanny, imemlea Zuchu, Lava Lava na imewatoa watu wengi sana, Chino Wanaman na geng yake yote.
Ndio. Ndio.
Na vile vile pia imetutambulishia binti mmoja anaitwa Angel Nyigu
Ndio.
na geng yake yote. Pale ndani kuna Baby Drama na watu wengine kibao tu.
Ndio. Sawa sawa.
Ushanielewa bana. Mose Iyobo.
Mhm.
Mzee wa Sangulu.
Ndio. Ndio.
Kama Ronaldo T.
Ehe, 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 ehe.
Sangolo, Sangolo, Sangolo.
Eti, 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 eti.
Kama Ronaldo.
Ehe, awa.
Awa. Usilete swaga za nai na nai ukanyoa kiduku kama Mose Iyobo.
Ndio. Ehe.
Wasafi imetutambulishia Sallam SK Mendes.
Ndio.
Tulikuwa tumjui kabla yake.
Ni kweli.
So those guys wamefanya mambo yao.
Mhm.
Na pia wao ndo wamekuwa hii kama utachukia we chukia tu, lakini wao ndo wamekuwa timu ya kwanza, kempu ya kwanza ya wanamuziki kutoka Tanzania kuonekana kwenye tuzo za Grammy.
Makubwa. Mhm. Ndio. Ndio.
Tetema.
Ehe.
To keys. Aya, twende tetema. Oh mama tetema.
Tipwa tipwa.
Oh mama tetema.
Ehe.
Na wao ndo wamekuwa wasanii wa kwanza.
Ndio.
Sasa hii inasemekana jamani, hii nisiseme wamekuwa.
Mhm. Ehe.
Inasemekana wanavunja rekodi nyingine.
Ndio.
Wasafi ndo wanakuwa wasanii wa kwanza kutoka Bongo wa kizazi kipya kusafiri na timu ikarudi nusu.
Ndio. Mhm. Ndio.
Watu wamepenya,
Wengine wakapungua. Wameenda wamerudi, hawajarudi kama walivyoondoka.
hawajarudi kama walivyoondoka.
Ehe.
Na hizi ni taarifa za uvumi, niweke sawa, ni taarifa za uvumi na ni uvumi ambao kwanza kabisa umepatiwa nguvu baada ya watu kuona siku kadhaa zilizopita kupitia ukurasa wa Instagram wa mmoja kati ya dancers wa Diamond Platinumz ambaye sasa hivi mwenyewe ukipita kwenye page yake pale Instagram ni artist tayari, anatambulika kama artist.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa maana kwamba naye ni msanii, namzungumzia H Bajuni.
Mhm.
Ametangaza siku 4 zilizopita posti ambayo ina zaidi ya likes 4,000 na lakini pia ina zaidi ya watazamaji 69,800, na ni posti pia kwa maana ya pandisho ambalo lina zaidi ya komenti 279 kama sio 280.
Ndio.
Hapa ndani unaona kuna comment ya Lava Lava ambaye ameandika my brother, comment ya Lukamba ambaye ameandika big bro, na comment za baadhi ya watu. Lakini ninachokisoma mimi kimeandikwa leo rasmi, nimeamua kuachana na tasnia yangu ya muda mrefu sana. Nafikiri nilianza toka nikiwa mtoto mpaka nao najitambua. Vingi nimepitia, dharau, mafanikio ndani yake, lakini umri sio rafiki, majukumu yananiambia nikimbizane na muda, ila ili nisije kuwa kituko kesho. Na washukuru wote mliosapoti katika safari yangu ya maisha ya dance. Shukran sana kwa Mwenyezi Mungu awabariki. No dance anymore today. New life, more hustle.
Ndio.
Location si ya Tanzania hii, na wajuzi wa mambo wanasema yupo Canada sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Bwana Bahajuni.
Taarifa zinasema hivyo. Mhm.
Amefikaje Canada ndo story nyuma ya pazia.
Ndio.
Inasemekana kwamba Diamond Platinumz Ameenda Marekani siku za hivi karibuni akiwa na timu yake nzima, wakiwemo kina Bajuni na watu wengine kama hao.
Mm. Mm.
Lakini walipofika Marekani vijana wakaomba ruhusa. Unajua ile, na kuna wengine wanasema ruhusa ikuombwa, vijana walipenya kutoka katika eneo walilokuwa wamefika wakaondoka.
Ndio. Wakachimba.
Pita siku muda, ikapita muda, kwa maana sekunde, dakika na masaa, vijana hawarudi.
Mm. Mm. Yuko wapi huyu? Kibao cha Mbosso kikalia. Mm.
Mama kaniulizia wako wapi hawa?
Mm. Wapi hawa madancers? Mm-hmm.
Densa za wapo mzee wangu. Piga simu, simu hazipatikani. You know, unajua.
Watu wako MIA.
MIA.
Missing in action.
Missing in action.
Yes.
MIA.
Ndio.
Missing in action.
In action. In action. Au tuseme action.
Yaani tukio inabidi litokee lakini wanao hawapo.
Ndio. Mm?
Tafutana tafutana ile nakuja naambiwa za chini chini nyuma ya pazia unaambiwa kapatikana Bajuni.
Ndio. Mm.
Bana wewe uko wapi? Tunawatafuta tuwaoni. Bana sikilizeni, mimi nimeacha kazi rasmi. Siji tena, asanteni. He!
Imekuwa hayo.
We kijana, we unajua kama we ukibaki huku sisi tukionekana tumeondoka na kuna vijana wengine wamebaki huku Marekani, mtatunyima visa, mtasababisha tunyimwe visa.
Mm.
Tunabeba kundi la wazamiaji.
Ndio.
Sisi ni watu serious.
Mhm.
Nishazungumza mimi wasifu wa WCB mwanzo.
Mhm.
Diamond bwana, sikiliza mdogo wangu, tunakwenda kuyazungumza vizuri nyumbani haya.
Mm.
Inasemekana lakini
Ndio.
taarifa
Mhm.
za uvumi.
Mhm. Zilizotufikia.
Bana, tutaenda kuyazungumza mambo nyumbani bwana.
Mm.
Bwana bro, asante for your, thank you for your time brother. Appreciate.
Mhm.
Mimi sirudi. I appreciate the love bro.
Asante, asante kwa tikiti hii. Kwa tikiti na visa.
Kwa tikiti.
Shukrani ya tikiti na visa haijatolewa.
Asante kwa tikiti na visa.
Tikiti na visa. Maana tikiti na visa hapo pia na venye navyo. Na mimi nitakuwa nimejumuisha katika hii shukrani pia.
Umeona mambo alivyokuwa, mambo akaanza kuwa mambo.
Mhm. Ndio.
Sasa tukaona hili swala lisitutatize sisi, maana tunaona Bajuni ameshazungumza na kuna wenzio wawili. Nani tena amezungumza tena? Zungu.
Mhm.
Kuna yule chali naye anaitwa Zungu, ni dancer yule.
Ndio, ndio.
Naye kaaga.
Kapenya.
Lakini hajaaga, Zungu hajaaga. Huyu Bajuni ndo peke yake kazungumza.
Ye kapenya. Mm.
Wengine wote nasikia ni kama watatu, wawili hajaaga.
Mhm.
Alafu sasa katika hii posti sijaona hata shukrani zangu za dhati ziende kwa meneja wangu, brother yangu Diamond Platinumz.
Sasa kwa mujibu wa alichokiandika kwamba nimepitia dharau na dharau mafanikio ndani yake, nadhani kunaweza kuwa kuna lolote. Kwa mujibu wa caption aliyoiandika.
Sasa caption.
Caption aliyoandika hapo. Huenda kuna jambo. Mpaka akatoa kwamba nimepitia dharau na nini. Huenda ndo maana hii shukrani haikutolewa moja kwa moja labda. Kuna namna, yani ukiangalia nimejitambua, niweza mtoto paka nao najitambua, vingi nimepitia, dharau, mafanikio ndani yake. Umri sio rafiki, majukumu. Kuna namna labda ndo maana shukrani hazijakwenda.
Haya basi tumsikilize mkuu wa kitengo cha madensa pale WCB Mose Iyobo.
Aha. Ambaye ni aha.
Amezungumza na producer wa Maisha Remix Blessed Tila. Tusikilize mahojiano yao tupate kufahamu pia kuna nini hapa.
Sasa Mzee Iyobo, kuna taarifa zimetufikia sisi hapa kwenye kipindi chetu, tukasema tukupigie wewe, pengine utatupa jibu sahihi. Tunaambiwa kwamba katika wale madansa wa WCB sasa hivi wewe ndiye dansa peke yako ambaye umebaki. Hivi hizi taarifa zina ukweli?
Mwenyewe nimeziona jana, ndo naendelea kuzifuatilia.
Okay.
Yeah, nimeona jana huko kwenye mitandao watu wanapost. So nimeendelea kufuatilia kama kuna ukweli, maana sielewi hata cha kufanya.
Okay. Umejaribu labda kuwasiliana na, kwa sababu sisi tumeona Habajuni ndo mtu pekee aliyeaga mbele za watu, lakini hatujaona kwa Zungu, kwa Tonsa pia hatujaona. Wewe labda kama kaka yao na ndugu yao ambao umefanya nao kazi, umejaribu kuwasiliana nao?
Bado sijawacheki, yani mimi ndo kwanza naamka sasa hivi.
Okay. Vipi kwa upande wako wewe?
Kuondoka ama hamna, lile neno la WCB ni mimi nipo pale.
Ehe. Okay.
Yeah.
Lakini kama itatokea hizi taarifa zina ukweli, ungependa kuwashauri nini hao ndugu zako?
Hamna, kwenye maisha ni kila mtu ana maono yake, na katika kila kwenye kujaribu kwa mtu anakuwa na sababu zake. Kwa ikitokea ni ukweli, ni wao wameamua na wana sababu zao, wana maono yao, hicho walichokifanya namuona wana faida nacho. Kwa hiyo sitakuwa na cha kufanya cha kuwashauri, mimi nitakuwa namwombea tu kwa Mungu akafanikiwe huko anakwenda.
Na mwisho kabisa, Mose Iyobo, tunajua sisi tunakufahamu kama wewe ndo kiongozi wa madansa wote wa WCB. Sasa kama hizi taarifa zitakuwa zina ukweli, je, mtaingia mtaani kutafuta vipaji vingine ama itakuwaje?
Hamna, timu ipo kubwa pale, timu ipo kubwa, ina madansa karibu na 40 kama sisi. Timu ipo kubwa sana. Yeah, kwa hiyo dancers wapo, yani ni wapo.
Kuna dancers kama 40 hivi pale WCB wa kutosha.
Wa kutosha. Kwa hiyo Iyobo hii taarifa ndio kwanza anaipata kwenye mitandao. Na yeye alikuwa Marekani lakini.
Sasa timu yani watasimamiwa na nani kama sio yeye mwenyewe?
Lakini taarifa imekuwa ngeni kwake kidogo.
Ameshtushwa.
Ameshtushwa na taarifa hizi ambazo anazipata kupitia mtandao Mose Iyobo.
Kwanza ndo anaamka lakini kaziona mtandaoni. Wewe uogopi? Ndo anaamka lakini wakati kaamka kaziona.
Na hajajua, kwa ndo inabidi afuatilie sasa. Mose Iyobo.
Lakini kawatakia heri ikiwa ni kweli huko wanakoenda
Wewe. Kawatakia kheri. Aha, sasa.
wafanikiwe.
Kwa hiyo haya ni masuala ya labda ya kiprotocol kidogo kwamba taarifa rasmi itatoka baadaye, kwa sababu ya mambo na yenyewe pia unaweza kukuta yanahusisha mambo mengi ya watu kupotea, unajua eh? Kwa hiyo huenda labda
Hawajapotea, wanaposti.
ndio unapotea katika mazingira ya kutatanisha bwana.
Ndo unaposti unapotea vipi? Wewe umetoroka.
Ndio. Lakini ulipotakiwa kuwepo haupo, missing in action.
Missing in action.
Umefahamu eh?
Ndio.
Lakini kwa Mose Iyobo, sawa, wacha tusubiri tuone taarifa baada ya kuwa amefuatilia. Kisha tupate pia taarifa ya kutoka kwake baada ya kuwa amefuatilia na atujuze. Tusiwe wasemaji kwa wingi nadhani.
Hai. Basi sisi tuishie hapa, tunaweka nukta.